Baada ya dhiki ni faraja. Ni utatuzi wa kero za wananchi wa kata za Misuna na Mungumaji mkoani Singida kuhusu ubovu wa barabara ya Karakana Mwahawa, kero ambazo zimeibuliwa mapema mwaka huu katika kikao cha wadau wa TAKUKURU Rafiki ambacho kiliketi mahususi kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Kufuatia matengenezo haya ya barabara, wakazi wa maeneo hayo wanayo matumaini mapya sasa juu ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa na malighafi mbalimbali kama mazao kupeleka sokoni, kama ambavyo wanafafanua.
Kabla ya kutengenezwa hii barabara ilikuwa inatupa shida sisi tunaosafiri, mfano kwa bajaji. Bajaji zilikuwa zinashindwa kutembea vizuri, mashimo mengi, kwa hiyo hata magari yalikuwa yanapita kwa shida. Lakini sasa hivi kutokana na marekebisho haya imetupa urahisi hata sisi ambao tulikuwa tunachelewa kwenda kanisani kwa sababu ya bajaji, lakini bajaji sasa zinaenda kwa haraka na wanafika kwa wakati. Kuhusu utunzaji wa barabara, tuangalie wanyama wasio wanapita kwenye barabara kwa sababu wanasaidia katika uharibifu wa hizo barabara, mifugo yetu inayopita hapo, na kwa ujumla wananchi wanapotumia majembe, sijui mani na vifaa vingine vyote ambavyo vinaweza vikaharibu barabara, wasipitishe barabarani ili barabara ziweze kudumu kwa muda mrefu.
Usafiri wetu wa hapa barabara hii ulikuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu kulikuwa na mashimo, na sasa hivi tumeona imeanza kuparuliwa. Sasa kama wameanza kuparua parua hivi, inakuwa bado inatakiwa itengenezwe. Ikishaparuliwa hivi ifanywe nini? Ipigwe mifereji ndio inakuwa imara, alafu iwekwe maram, kama ni lami iwekwe, ili tusafiri kwa urahisi. Umuhimu wa barabara hii, kwanza inatusaidia tufike haraka sehemu za makazi yetu, alafu vile vile inatakiwa tufanyeje, tuwe tunawaishwa nyumbani mapema, kwa sababu magari kama bajaji hizi ndogo ndogo hizi zilikuwa zinashindwa kabisa kutembea.
Naona mara ya kwanza ilikuwa ni mbaya sana, ilikuwa na mashimo mpaka usafiri mwingine watu walikuwa wanaogopa kwenda Mungumaji kule. Sasa hivi naona imeshatengenezwa angalau kidogo, iko vizuri, inapendeza. Mimi ninavyosisitiza izidi kuimarishwa zaidi.
Nashauri waiwekea angalau moram ili iweze kudumu kidogo, iweze kuchukua muda ili kwa ajili iweze kuwa inafanya kazi, kwa sababu sasa hivi imeshakuwa ni barabara kubwa. Sasa hivi mji umeshapanuka huku, kuna miji watu wanaishi huku, kwa magari, pikipiki zinapita. Kwa badala ya kutengeneza baada ya wiki mbili tena inaharibika, afadhali waiwekee moram. Kama wana mpango wa kuiwekea lami labda kwa muda mrefu, basi waitengeneze kwa kiwango cha moram ili sisi wananchi tufaidike na hii barabara, kwa sababu ipo katikati ya mji wa Singida.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida Mzalendo Widege amesema programu ya TAKUKURU Rafiki inalenga kuwashirikisha wananchi kwa ukaribu ili kuzuia mianya ya rushwa katika miradi mbalimbali inayotekelezwa.
Tuliendelea na programu ya TAKUKURU Rafiki. Na hii ni programu yenye lengo la kuongeza wigo wa kuwashirikisha wadau kwenye mapambano dhidi ya rushwa kwa kutumia njia ya kuzuia na kupambana na rushwa katika utoaji wa huduma za kijamii na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Jumla ya vikao 10 na wadau vilifanyika katika kata 10 za mkoa wa Singida, ambapo wadau waliibua kero 140, ambapo idadi ya kero zilizotatuliwa ni 41 kama ifuatavyo. Idadi ya kata zilizofikiwa ni 10, idadi ya kero zilizotolewa ni 140 na idadi ya kero zilizotatuliwa ni 41. Na hapa kuna mifano ya kero mbalimbali ambazo zilikuwa zimeibuliwa na utekelezaji wake. Kwa mfano, ubovu wa miundombinu barabara ya Karakana Muhawa, hii iko katika kata ya Misuna, na utatuzi wake kwamba kero hii imeondokana baada ya kuwasilishwa kwa meneja wa TARURA wilaya ya Singida, na barabara hii imechongwa na sasa inapitika vizuri.
Mimi ni Ferdinand Irunde Wasafi News.